Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu cha ADHUHURI Njema, leo ikiwa siku ya Jumamosi tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2019, ukiwa nami Naila Khamis.
Na ukiwa nami Aisha Said. Karibuni kwenye kipindi chetu cha ADHUHURI Njema. Leo tumekuandalia makala mengi ikiwemo usomaji wa magazeti, mila. Leo tumekuandalia kabila moja, makabila 9 ama moja, Danaila, makabila kadhaa.
Leo tutaangalia maana yote yanayohusiana.
Leo tutawajuza zaidi kuhusu makabila ya hilo kabila linapatikana nchini Kenya. Ngoja tusiharibu uhondo mpaka ifikapo hiyo wakati, sio?
Naam. Naam, mpenzi mtazamaji, na bila shaka yapo mengi ambayo kama kawaida katika kipindi chetu cha ADHUHURI Njema kunradhi, ambapo tunawaeleza na tunawajuza na tutaweza kujadiliana nanyi na pia kuweza kupata maoni yenu kupitia mitandao tofauti tofauti ya kijamii kama vile Facebook, WhatsApp na vile vile Twitter.
Ndio.
Na kama unaweza kutoa maoni yako katika nambari zitakazojitokeza na uweze kutujuza, je, unafikiria nini kuhusu mila hizi, unafikiriaje kuhusu kabila hizi na mambo tofauti ambayo yanaendelea katika dunia yetu.
Ndio.
Na kama ilivyo ada, pia tutakuwa na masuala yaliyojiri. Je, mambo gani yanaendelea katika dunia yetu, tukujuze na tukuelimishe. Lakini mpenzi mtazamaji, sisi yani kila Jumamosi yani tunataka tuweze kuweza kuwasiliana na nyinyi, tuweze kujua, je, mnataka vipi ama mnataka kusikiza nini?
Msiogope kucomment chini pale kwenye Facebook Live. Kommentini tupate kujua mnataka tuwaongelee kuhusu nini, tuwajuze nini, tuwafundishe nini, Danaila, ama vipi?
Naam, kabisa.
Ndiyo, mambo mengi sisi tuko hapo kwa niaba yenu watazamaji.
Lakini mpenzi mtazamaji, usiende mbali, maanake sisi ndio bado tu tunaanza na bado tutaendelea, kaa nasi hadi mwisho. Lakini hivi sasa tuweze kupata mapumziko mafupi.
Karibuni tena. Kwa sasa tutaingia kwa usomaji wa magazeti. Tukianza na gazeti letu la Uhuru Wikendi, inasema kwamba kotini kwa kutwa na ndege aina ya tausi bila kibali. Jamani, kotini kwa kutwa na ndege tausi. Jamani, bila kibali.
Bila kibali,
Lakini tausi ni ndege mzuri, kwa hivyo tuseme bahati nzuri kwa mwenye kesi au vipi?
lakini bado hana kibali.
Bado hana kibali, kwa hivyo atashikwa tu.
Naam.
Kwa hiyo kisha tukiendelea na taarifa za habari zinasema kwamba ondoweni vikwazo Zimbabwe. Gazeti letu la Uhuru Wikendi linasema kwamba ondoweni vikwazo Zimbabwe. Kisha Dr. Samia ataka utekelezaji wa mipango SADC si maneno tu. Hiyo habari inaelezewa zaidi kwenye ukurasa wetu wa 3. Alafu Lukuvi awataka wagombea serikali za mitaa kujifunza sheria za ardhini. Gazeti letu la Uhuru Wikendi limesema hapo juu, kama mnavyoona, kuna ndege tausi hapo juu amepatikana kotini bila kibali. Huyo ndege ongeza kunipa mimi ningempokea mikono wazi. Kisha pia inasemekana kwamba watu waondoe vikwazo Zimbabwe, na habari hiyo itaelezewa zaidi kwenye ukurasa wa 2. Na Lukuvi pia asema awataka wagombea serikali za mitaa kujifunza sheria za ardhi. Hilo ndo gazeti letu la Uhuru Wikendi kwa leo.
Na mpenzi mtazamaji, gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu linasema jaji mkuu atoa somo zito msamaha wa DPP, asema sheria ya msamaha inatumika pia kwa makosa mengine yasiyo ya uhujumu uchumi. Aelekeza mshtakiwa akiwa na kitambulisho cha taifa apewe dhamana. Zaidi ya habari hizo zipo katika ukurasa wa 4. Mali za Balali zazua balaa, wakuu wa wito wakuu wa vituo viwili vya polisi waitwa mahakamani, msimamizi naye apelekwa selo. Habari hizi zaidi za mali za Balali zipo katika ukurasa wa 4. Na vile vile hapa pia wameweza kueleza zaidi kwamba walioiba tausi Ikulu kizimbani. Huyu tausi kweli ameweza kuzua masuala mengi na zaidi yapo katika ukurasa wa 4 wa Mtanzania Fikra Yakinifu.
Tukienda kwenye gazeti letu la Sauti ya Mtanzania Daima linasema kwamba Waziri Lukuvi atema cheche. Jamani, Waziri Lukuvi asikizwe jamani, atema cheche sana. Kisha tukiendelea, Husanga aanika madudu ya makamishna. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 2. Alafu jamani, ndege yetu Tanzania inapokea ndege mpya Dreamliner. Ndege yetu mpya Utata.
Lakini
Kwa hivyo inasema kwamba CCM wataka mapokezi yake, wahamasishana wajitokeze kwa wingi kwenda kuipokea. Jamani, watu wa CCM, watu wa Tanzania, nendeni mkaipokee ndege yenu Dreamliner.
Mkapokee ndege.
Nasikia hiyo ndege ni kubwa zaidi, habari nyingi zaidi zitakuja baadaye. Kisha hapa hapa inaendelea kwamba habari zinazotanda leo ni Tausi aliyeibiwa kotini kwa kutwa na Tausi wa Ikulu. Habari hiyo inaelezwa zaidi ukurasa wa 6. Kaisome waizi walipata ari gani mpaka kwenda kuiba ndege Ikulu, walijiaminia sana.
Tausi.
Hilo ndo habari letu, gazeti letu la Mtanzania Daima.
Naam.
Samahani,
Na mpenzi mtazamaji, bado tukiendelea leo katika magazeti, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, CJ awarushia kombora majaji na mahakimu, asema baadhi wanaruhusu wenzi wao marafiki kuvunja sheria kujinufaisha. Habari hizi zimeendelezwa zaidi katika ukurasa wa pili, na vile vile bado habari za Tausi kotini kwa tuhuma kuiba Tausi wa Ikulu. Jamani, Tausi kweli?
mregesheni Tausi jamani.
Naam, bila shaka zaidi katika ukurasa wa pili. Gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii pia linazidi kueleza kesi ardhi yashindwa kuamuliwa miaka 55. Hii kesi hii yani imeketi mahakamani kwa zaidi ya miaka 55 na bado inashindwa kuamuliwa. Tukta yabariki viongozi wake kusimamishwa siku 90 zaidi katika ukurasa wa pili, na vile vile kesi hii ya ardhi ipo zaidi katika ukurasa wa 3. Na hilo ndilo gazeti letu la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Tukiendelea na usomaji wa magazeti, tukienda kwa gazeti la Habari Leo linasema kwamba gwiji la habari Tanzania, gazeti la Habari Leo linaanza kusema kwamba hospitali zaitwa kununua drip za wagonjwa Tumbwi. Hospitali zaitwa kununua kununua drip za wagonjwa Tumbwi. Habari hiyo inapatikana kwenye ukurasa wa pili. Alafu tukiendelea inasema kwamba waziri mkuu anasa wawekezaji 8 kwa masaa 48. Waziri mkuu anasa wawekezaji 8 katika masaa 48. Habari hiyo kwa uyakinifu zaidi ipate kwenye ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Jumuiya ya kimataifa yazidi kubanwa vikazo Zimbabwe. Zimbabwe jamani, kule mbele ilisema kwamba Zimbabwe lazima warahisishe sheria zao ama kama sijakosea, sio?
Naam. Naam kabisa.
Ndio, na hapa inasema kwamba kimataifa yazidi kubanwa zaidi na Zimbabwe. Alafu wabunge wanusa ufisadi uhamiaji. Mashallah. Wabunge wananusa ufisadi sahihi.
Wameanza kunusa.
Habari hiyo inapatikana zaidi kwenye kurasa wa pili pia.
Pua zinafanya kazi.
Hilo ndio habari gazeti letu la Habari Leo.
Ila mpenzi mtazamaji, gazeti la Mwananchi Tanzania linasema kwamba mwiba mwingine mchungu kwa wabunge wa upinzani. Mwiba gani huu na ni mchungu kwa nini? Zaidi katika ukurasa wa 4. Na makosa 13 yanaweza kukufunga samahani kwenye uchaguzi serikali za mitaa, ukurasa wa 5. Jamani, hizi ni habari muhimu sana uweze kujijuza ni makosa gani ambayo yanaweza kufanya ukafungwa kwa sababu ya kufanya makosa haya. Tanzania yavalia njuga Zimbabwe kuondolewa vikwazo vya kiuchumi. Habari zaidi katika ukurasa wa 4. Na kotini akidaiwa kuiba tausi watatu wa Ikulu, zaidi katika ukurasa wa 6. Habari zingine ni daraja la Soma na mvua, mawasiliano ya katika Handeni na Kilindini, zaidi katika ukurasa wa 3. Na siasa Jumamosi ni kwamba sababu za Jafari kupumzika ubunge Moshi mjini mwaka 2020, zaidi katika ukurasa wa 25. Na mpenzi mtazamaji, yapo mengi zaidi katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania, upate nakala yako uweze kujisomea zaidi.
Ndiyo, hapo unaona tumefika hatima ya magazeti ya kisiasa na habari zilizotanda ni Tausi kuibiwa.
Naam, bila shaka.
Jamani, mregesheni Tausi. Mregesheni Tausi mwenyewe.
Naam.
Tukiendelea na magazeti yetu ya michezo, tukianza na Mtanzania Michezo, inasema kwamba Bwana Samatta awashangaza Van Persie, Ferdinand na Peter Crouch. Bwana Samatta awashangaza kwenye gazeti letu la Mtanzania Michezo. Mtanzania Michezo gazeti letu linasema kwamba Bwana Samatta awashangaza Van Persie, Ferdinand na Peter Crouch. Habari hiyo inapatikana kwenye ukurasa wa 21. Alafu Yondani akosa mazoezi kisa chai. Jamani, ukose mazoezi kisa chai. Chai ni chai tunaijua sisi ama ni chai ya kunywa?
Na lazima tusome tuweze kuelewa zaidi yaliyomo.
Aha.
Soma kujua zaidi.
Naam.
Kisha hukumu ya kina Malinzi yatolewa Novemba tarehe 7. Habari hiyo inapatikana kwenye ukurasa huo huo hapo wa kwanza. Kwa hivyo jipatie makala yako ya Mtanzania michezo kupata habari zaidi.
Naam. Tuangalie gazeti la Nipashe michezo linasema kwamba Yanga yaje Mwambafai Pyramids wachekelea Waarabu hao watu wa CCM Kirumba na kusema mbona uwanja huu ni poa tu. Zahera asema kazi yao imekwisha. Hizi habari zimezidi kuelezwa hapo hapo katika ukurasa wa kwanza wa Nipashe michezo, na vile vile imeendelea kusema habari zingine, msiowapenda wanarudi Simba. Je, ni kina nani hawa? Tusome zaidi katika ukurasa huu wa kwanza wa Nipashe. Na vile vile Pepe amkosha Emery akiokoa Arsenal Europa. Jamani, hizi ni habari nzuri kwa mafans ama wanaoshabikia timu ya Arsenali, na zaidi katika ukurasa wa 23 katika gazeti la michezo Nipashe.
Tukiendelea na gazeti letu la Mwanaspoti linasema kwamba Pyramids watua, Zahera ashusha presha, Mastaa Yanga watoa ahadi. Gazeti letu la Mwanaspoti linasema kwamba Zahera ashusha presha jamani. Kisha tukiendelea, kina Aveva wakwama hatma ya Malinzi, ambayo hatma hiyo itatolewa Novemba tarehe 7. Kisha tukiendelea kwamba magoli nidhamu ni tatizo kubwa Simba. Kwa hivyo na inasema kwamba leo kuna Man City versus Aston Villa saa 2:30, saa 8:30 mchana, samahani kwa hilo. Kwa hivyo msikose kutazama mechi ya Man City versus Aston Villa. Mashabiki muenjoy game yenu. Inshallah nyote mshinde 1-1. Na vipi Danaila?
Hapo sawa kabisa, mpenzi mtazamaji, gazeti la Bingwa hapa linasema kwamba Mungu yu pamoja nasi na yu pamoja na kina nani? Yanga matumaini kibao, ushindi mnono dhidi ya Pyramids, na serikali yatia mkono tiketi za gombewa kama njugu. Habari hizi zaidi za kuhusu Mungu na zaidi kuhusu Yanga, samahani, zipo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Bingwa. Na Boko ampa Molinga maujanja. Maujanja gani haya, mpenzi mtazamaji, uweze kusoma zaidi katika gazeti la Bingwa, na Osims mtaisoma namba. Gazeti hili la Bingwa limeweza kueleza zaidi kuhusu namba hii ambayo itasomwa na Osims kama alivyosema.
Tukiendelea pia na gazeti letu tena la Mwanaspoti linasema kwamba aletwa, hilo ndo inaitwa kichwa kikuu, aletwa.
Kichwa.
Nani huyo anayeletwa? Wanasema kwamba Scholes ataka United msajili Ozil. Kwa hivyo jamani, msajili ni Ozil. Na hapo naona hiyo 350 ni pesa zitakazotumika ama sioni kwa vizuri, lakini soma zaidi upate kujua. Scholes alitaka Ozil asajiliwe United. Na hapo
Mpenzi mtazamaji, Tanzania Daima michezo linasema kwamba Yanga SC Pyramid zaigawa Mwanza. Habari hizi zaidi zimeweza kuelezwa hapa hapa chini katika ukurasa wa kwanza na vile pia kuendelezwa katika ukurasa wa 19. Ni Simba yaacha maumivu Singida, ya paa Arusha bila Zimbwe. Zaidi katika ukurasa wa 19 vile vile hukumu ya kesi ya Kinamalizi Novemba tarehe 7 katika ukurasa wa 19. Na katika habari za burudani, Harmonize ahidi makubwa nje ndani Mwembe Yanga, zaidi katika ukurasa wa 17.
Natumai hapo tumefika mwisho wa makala yetu ya magazeti.
Na mpenzi mtazamaji, usikose kujipatia nakala yako kujijuza zaidi yanayoendelea na mambo gani ambayo unaweza kunufaika nayo na kujifunza yapo. Hiyo zilikuwa tu siasa na michezo. Hivi sasa tuweze kupata mapumziko na tuone hali ya hewa, utabiri wa hali ya hewa.
Naam, mpenzi mtazamaji, huo ulikuwa utabiri wa hali ya hewa, na hivi sasa tuweze kujijuza, je, ni mambo gani yaliyojiri hapa Afrika na kando kando mwake na pia katika dunia nzima. Na habari za kwanza, dadangu Aisha, je, ungependa kutujuza yapi?
Tukianza, ulijua kwamba siku hizi Kenya kuna made in Kenya nguo? Nguo yani zinaandikwa made in Kenya, yani tunatengeneza nguo zetu kwa Wakenya.
Okay.
Hilo ni jambo la kujivunia yani.
Naam, bila shaka.
Ndiyo, tukienda kwa habari inasema kwamba wafanyakazi wa serikali waanza kukumbatia mtindo mpya wa mavazi Kenya.
Okay.
Na hapo inasema kwamba wa serikali wameanzishwa, agizo lilitolewa tarehe 17 mwezi wa Oktoba mwaka 2019 na 19, samahani, kwamba wafanyakazi wote wa serikali wavae nguo zilizoandikwa made in Kenya, si zilizoandikwa, yaani zilizotengenezwa Kenya, sio?
Made in Kenya. Naam.
Kisha hiyo ilifanyika ile siku ya Mashujaa Day, mahali ikiwa ilikuwa ni miongoni mwa ajenda 4 za rais huko nchini kuhusu utengenezaji na uvaaji wa nguo zilizotengenezwa nchini. Na hiyo lakini wananchi kama kawaida yao wamesema kwamba nguo ziuzwe kwa bei rahisi. Ikiuzwa kwa bei ghali hawatanunua. Ya nini wanunue nguo kwa bei ghali na wanaweza pata nguo ambazo zimade in China kwa bei rahisi?
Kweli mtumba.
Na kwa hivyo nguo wananchi wameomba kwamba nguo zipunguzwe bei. Nikinukuu maneno wanasema kwamba ni vyema kununua nguo humu nchini, lakini iwepo ziko bei ya juu, haina haja ya kujilazimisha kuzinunua ili hali kuna nguo ambazo zinauzwa bei ya chini. Si maneno yangu jamani, na nukuu, ni maneno ya wananchi. Kwa hivyo wauzaji wa nguo made in Kenya, hongereni kwa kufikiria hilo wazo.
Naam.
Italeta kazi kwa vijana wetu, kazi zitakuwa nyingi, lakini punguzeni bei na situpate kununua.
Naam. Naam, bila shaka hilo ni wazo zuri sana la kuweza kujitegemea sisi wenyewe kama nchi, si kila siku made in China, made in Japan, made in USA.
Ndiyo,
Tuweze kuchukua vitu sisi vyetu sisi wenyewe tujiendeleze.
kwa sisi
Naam, na bila shaka bei ziweze kupunguzwa jamani. Haya, wakandarasi wa China wafanyikazi chini ya usimamizi wa polisi Dar es Salaam. Hili ni tukio ambalo limeweza kutokea Dar es Salaam ambapo mamlaka nchini Tanzania zimewakamata wakandarasi raia wa China wanne kwa makosa ya kuzorotesha maendeleo ya mradi uliogharamiwa na serikali jijini Dar es Salaam. Sasa wakandarasi hao watalazimika kukaa ndani, yani kizimbani, zamani korokoroni, na kurauka kutoka polisi kila siku kwenda kufanya kazi.
hilo ni funzo.
Naam, bila shaka wakandarasi hao waliajiriwa na kampuni mbili zilizopewa kandarasi na serikali ya Tanzania ya kujenga daraja na sehemu ya barabara baada ya kuharibiwa na mvua kubwa.
Hongera Magufuli.
Hali hii ilisababisha shughuli za kiuchumi kuzorota na kusimama katika eneo hilo kwa saa kadhaa. Kukamatwa huko kwa wanakandarasi kuliamriwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na kuwa ni mfano kwa wengine waliopewa majukumu ya namna hiyo na mamlaka, alieleza katibu wake Abubakar Kunenge alikinukuniwa na shirika la habari la Ufaransa. Jamani, hili ni jambo muhimu sana. Kwa nini unapewa mamlaka na unashindwa kuyatekeleza? Tupate video ama tuweze kuona, je, ni mambo gani hasa yaliyojiri na yakatokea huko Dar es Salaam.
Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kipindi sasa amekuwa akitembelea miradi mingi inayotekelezwa katika mkoa wa Dar es Salaam, na miongoni mwa miradi hiyo ni mradi wa ujenzi wa Mto Sinza pamoja na mradi wa ujenzi wa barabara ya Kivule, na amechukua jitihada mbalimbali katika kutoa maelekezo na maagizo mbalimbali kwa wakandarasi. Kwa hiyo hawa wamechukuliwa ni wakandarasi wanaohusika na Mto Sinza. Mto Sinza ni mradi mkubwa ambapo serikali imewekeza bilioni 32 na mkandarasi ameanza mradi huu muda sasa ni karibu mwezi wa 4, na hata sasa tunapoongea ameshalipwa bilioni 4.8, lakini ukiangalia maendeleo ya mradi unasuasua. Kadhalika barabara ya Kivule, ile ni barabara inayojengwa na mkandarasi wa Nyanza, na hivi tunavyozungumza ameshalipwa asilimia 15 ya gharama za mwanzo ambayo ni takriban milioni 887. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alipopita katika kukagua mradi huu alipambana na chuki za wananchi, na katika eneo la daraja Wananchi walalamika kwamba daraja hilo, eneo hilo lileta maafa, ikiwa ni pamoja na baadhi ya wananchi kuokoa mwananchi aliyekuwa ametumbukia katika eneo hilo. Kwa yote haya, kwa mujibu wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni mambo ambayo bila sababu ya msingi yanahatarisha amani kati na kuwachonganisha wananchi na serikali yao. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutumia kifungu kikubwa, kifungu cha 7 na kifungu kidogo cha pili na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya tawala za mikoa, ametumia vifungu hivyo ambapo vinampa mamlaka ya kuweza kuwakamata watu wote ambao amejiridhisha wanafanya vitendo vinavyoweza kuharibu amani. Sasa unapochonganisha wananchi na serikali yao, maana yake ni kwamba unahatarisha amani ya mkoa wa Dar es Salaam na amani ya wananchi. Na amefanya hivi ili vile vile iwe fundisho kwa wakandarasi wengine. Kwa mujibu wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ameelekeza niwafahamishe kwamba wakandarasi wote walio na miradi katika mkoa wa Dar es Salaam, aidha wanatekeleza miradi hiyo kwa mujibu wa mikataba yao au wajiondoe kwenye mikataba hiyo na wapewe wakandarasi wengine wenye uwezo wa kutekeleza miradi hiyo, kwa sababu yeye hawezi kuvumilia kuona serikali inatenga pesa na pesa hizo zinatokana na wananchi na miongoni mwao ni wananchi wanyonge, lakini kuna wakandarasi hawafanyi majukumu yao, kiasi kwamba inaanza kumpa hisia kwamba yawezekana kuna sababu za hujuma zinafanywa ili kuweza kuihujumu serikali na kuweza kuigombanisha serikali na wananchi wake.
Naam, mpenzi mtazamaji, hilo ni jambo la kusikitisha mno na linazua mijadala mingi. Kwa nini unapewa jukumu? Yani umetoka ulikotoka, umekuja kutusaidia, lakini yani kufanya kazi.
Si kutusaidia, amekuja kufanya kazi na ameshalipwa mabilioni ya mapesa.
Naam. Naam.
Hapo ni jele na muhusu.
Kweli ni jambo muhimu sana hapo, kulingana na sisi, hilo ni jambo muhimu sana, na kwa kweli liwe funzo kwa wanakandarasi wengine kwamba sawa, sisi ni Waafrika, lakini tusichezewe tu hivi hivi.
Mheshimiwa, umefanya vizuri sana. Ndiyo, tukiendelea na habari zaidi inasema kwamba tunaelekea mjini poleni, tunaelekea nchini Botswana. Kinasema kwamba chama tawala cha Botswana chashinda uchaguzi mkuu, ambacho chama tawala cha Botswana Democratic Party kimeshinda uchaguzi mkuu baada ya kupata viti 29 katika bunge la kitaifa, ikiwemo hiyo ni 51% ya kura zote. Ikisema kwamba siku ya kura ilikuwa Jumatano, kulichaguliwa bunge la taifa na viti vya kuchaguliwa ilikuwa 57, ikiwemo 57 na wawakilishaji 490 wa serikali za mitaa, wakati mgombea wa chama kitakachoshinda ndiye atakayekuwa rais. Tukienda hapo, msemaji wa serikali Terence amesema kwamba licha ya kwamba bado zoezi la kuhesabu kura linaendelea, idadi kubwa ya wabunge ilichopatikana kwenye chama cha Botswana Democratic Party ndio imetoka na idadi kubwa ya wabunge. Kisha tukiendelea na chama pinzani cha Umbrella for Democratic Change kimepata viti 13 pekee. Tukiendelea tena kuna Botswana Patriotic Front ambao pia kimepata viti vitatu pekee yake. Na tukiendelea chama kingine cha upinzani Alliance for Progressive kimepata kiti kimoja, ambacho wakati 73% ya majimbo ya uchaguzi tayari vimekesha hesabiwa. Kwa hivyo tukisema kwamba chama tawala cha Botswana ndo kimeshinda uchaguzi huu, lakini kwa maelezo zaidi tuangalie video fupi tulioandalia.
Mwanasheria mkuu wa Botswana Terence Rannowane akitangaza matokeo hayo hii leo amesema kwa vile chama cha Botswana Democratic Party BDP kimepata zaidi ya nusu ya viti vya bunge, ingawa kura zinaendelea kuhesabiwa, analazimika kumtangaza Rais Mokgweetsi Masisi kuwa mshindi na amechaguliwa kuwa rais. Ikiwa asilimia 73 za kura zimehesabiwa. Muungano wa vyama vya upinzani wa UDC umejinyakulia viti 13 na chama cha BPF kimepata viti vitatu. Wabotswana walipiga kura Jumatano kuwachagua wabunge 57 wa bunge la taifa na madiwani 490 wa serikali za mitaa.
Na mgombea wa chama kinachoshinda anatajwa kuwa rais. Chama cha BDP hivi karibuni kinatarajia kufanya mageuzi ya haraka ya uchumi kuokoa uchumi wa taifa hilo lenye utulivu wa kisiasa barani Afrika kutokana na kudorora kwa uchumi wake mnamo miaka ya hivi karibuni.
Naam, mpenzi mtazamaji, tunashukuru kwamba uchaguzi huo Botswana uliweza kukamilika bila machafuko maanake siku hizi kila unaposikia kwamba kuna uchaguzi mkubwa ama uchaguzi mkuu basi unaingia wasiwasi, hususan katika nchi zetu za Kenya. Lakini tunashukuru na tunawapongeza chama cha BDP kwa kuweza kujikombolea na kuweza kushinda uchaguzi huu.
Tumpongeze pia rais wao mpya ambaye atakuwa Mokgweetsi Masisi.
Naam. Basi tusonge katika nchi ya Rwanda. Yaani nchi ya Urusi imeahidi kusaidia baadhi ya mataifa ya Afrika kujenga uwezo wake wa kutumia teknolojia ya nyuklia. Hayo yamejitokeza katika mkutano baina ya Urusi na wakuu wa mataifa 40 ya Afrika uliomalizika huku Sochi nchini Urusi. Rwanda ni miongoni mwa taifa yanayotarajiwa kunufaika kwa ushirikiano huu. Hata hivyo, kumezuka sauti ya pingamizi kutoka ndani nchini humo. Kiongozi wa chama cha upinzani cha Green nchini Rwanda, Frank Habineza, amepinga mpango wa nchi yake kujenga kiwanda cha nyuklia kwa ushirikiano na Urusi, akisema utakuwa na athari mbaya kwa wananchi. Akizungumza na waandishi wa habari, Habineza amesema wao hawakuunga mkono ushirikiano huo baina ya serikali ya Rwanda na Urusi kutokana na athari zake. Kulikuwa, yani nikinukuu maneno ya Bwana Habineza ni kuwa kulikuwa na mapatano ya Vienna kuhusu masuala ya nyuklia, na wakati huo huo Rwanda ilisaini mapatano mengine na Urusi kuanzisha kiwanda cha nyuklia hapa Rwanda. Mapatano ya Vienna yalikuwa kama kupalilia njia ya hayo ya Urusi kuanza kutekelezwa. Jamani, habari hizi wewe dadangu Aisha unaonaje kwamba nyuklia tuweze kufanya viwanda vya nyuklia katika nchi yetu Afrika? Unaona ni jambo zuri ama jambo baya?
Kama kila siku ninavyosema, huwa kila jambo linakuwaga na uzuri wake na ubaya wake.
Naam.
Uzuri wake tutapata kazi, tutapata kujiendeleza, lakini ubaya wake uchafuzi wa mazingira litatokea, lakini kila jema halikosi ubaya wake.
Naam. Na tutapata vifaa.
Kwa hivyo mimi naona ni sawa jamani.
Naam. Naam, lakini pia tukiangalia kweli hapa Habineza ana jambo, ana nukta ambayo tunafaa tuiangalie vizuri.
Ndiyo.
Maanake nchi ambazo zimeweza kuwa na nyuklia kweli ni nchi zenye nguvu, lakini vile vile bado kumeweza kuwa na machafuko mengi.
Machafuko kiasi, lazima wakuwe na msimamo wao, wasijisahau.
Naam. Naam.
Ndiyo.
Bila shaka.
Ndiyo. Tukiendelea zaidi na habari, tunasikia heko wa Tanzania, heko jamani. Watanzania wanapokea mtoto mpya, ndege Dreamliner nambari 7878. Dreamliner Boeing nambari 787. 787 nini 8, alafu dashi 8.
Dashi.
Alafu nasikia ndege hiyo ni kubwa ambayo itaweza kubeba watu 262.
Wow.
Hiyo ndege kubwa sana.
Naam.
Ndiyo. Kisha hiyo ndege ya Air Tanzania mjitokeze kwa wingi, maanake nasikia inaingia nchini mida ya mchana. Kwa hivyo ndiyo itaingia mida ya saa 8 8. Msikose kufika pale muipokee ndege yenu, mtoto wenu mpya jamani anatua
Naam, na haya ni maendeleo mazuri sana katika bara letu la Afrika, hususan kanda ya Afrika Mashariki, kwamba tunaweza kumiliki mambo kama haya na tunazidi kusonga mbele, mpenzi mtazamaji.
sana.
Lakini katika habari za tanzia ama habari za kusikitisha ni kwamba wanajeshi wavamia mabweni ya wanafunzi Uganda. Kwa nini? Wanafunzi nchini Uganda wameripotiwa kujeruhiwa baada ya jeshi la nchi hiyo kufanya uvamizi wa usiku katika mabweni yao katika chuo kikuu cha Makerere kilichopo katika mji mkuu wa nchi hiyo Kampala. Wanasiasa wa upinzani na wanaharakati wameelezea hasira zao baada ya kugundua kuwa wanafunzi wamelazwa hospitalini kwa madai ya kupigwa na wanajeshi. Polisi waliingilia kati na kuvunja mkutano wa waandishi wa habari katika chuo hicho ambapo viongozi wa wanafunzi walikuwa wakitoa maelezo kuhusu uvamizi huo. Ipo video ambayo ipo katika ukurasa wa Twitter na televisheni ya kibinafsi ya NTV imesema kuwa jeshi la Uganda linawakilisha wanafunzi 46 na 46 wa chuo kikuu cha Makerere kufuatia maandamano ya wanafunzi juu ya karo, na wengine takriban 11 wamelazwa baada ya jeshi na polisi kuvamia mabweni ya kulala ya wanafunzi.
Hizi ni habari za kusikitisha sana.
Naam.
Ndio.
Na hili ni swala ambalo katika, yani tukiangalia mambo ambayo yamekuwa yakijiri katika hizi nchi zetu ya Kenya, Uganda hivi ilivyotokea, na vile vile pia hapa Sudan, upo wakati ambapo mambo yalikuwa hayaendi vizuri. Haya mambo ya kwamba polisi wanavamia wanafunzi naam, hili ni swala
Na kuwatandika. Si jambo jema. Mwanafunzi ni mwanafunzi, hata kama na miaka 20 ama 40 bado ni mwanafunzi.
naam, na bila shaka zipo njia zingine za kuweza kuturudi ama kuturekebisha tuweze kuingia katika mstari ulionyooka.
Ndio.
Lakini mpenzi mtazamaji, tukikuacha utafakari hayo na mambo gani ambayo tunaweza kujirekebisha nayo hususan katika swala hilo, tupate mapumziko mafupi, tutarudi na swala la mila na kabila katika nchi ya Kenya.
Na mengineo mengi tuliokuandalia leo.
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
صل على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم. اللهم صل عليه.
قلبي المتيم كلما صلى عليك وسلم، ذاق السعادة مغرما يا سيدي يا محمد.
صلوا عليه شافع الأمة، بذكر الرسول تشحذ الهمة. يا ربي بجاه النبي أزح الغمة، يا ربي بجاه النبي أزح الغمة.
قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل.
محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نور سطع المدينة، من صلى صلاته واتحلى بصفاته، يا بخت اللي في ظله ماشي يشفع له في مماته.
صل على محمد، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله.
Na mpenzi mtazamaji, Karibu tena katika awamu hii ambapo tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na mila ama tamaduni za kabila ama makabila ya Wamijikenda katika kusini mwa Kenya.
Ndiyo, tumekuandalia. Je, unajua Mijikenda ni kina nani? Mijikenda inaitwa gani? Inaitwa tamaduni zao ni gani? Wanaishi wapi? Wanaishi vipi? Majina yao ni yapi? Leo tunakujuza kila kitu kuhusu kabila la Mijikenda.
Naam, na tukianza moja kwa moja katika historia ambapo tumeweza kusoma ama tumeweza kujuzwa na mababu zetu, mimi kama Mdigo.
Ndiyo. Na mimi pia najivunia kama Mdigo.
Naam, naam, bila shaka. Na hii historia ya Wamijikenda ilianza kama vile inavyoanza na Wabantu wengine kutoka pale Kongo, na wakaweza kuhama, wakaja polepole wakishuka na wenzao, wengine wakawaacha magharibi mwa Kenya, wengine wakaacha katikati ya Kenya, na wengine ndio sasa.
Ndiyo. Wakaendelea kushuka, wakashuka mpaka wakashukia kusini mwa Kenya.
Naam. Naam.
Ndiyo, na
Sasa lakini walipanda kwanza, walifika kweli kusini, lakini alafu wakapanda wakaelekea naam, kusini mwa Somali.
mpaka Somali kule pande za Somali, mwa Somali. Ndiyo, nasikia kukatokea mtafaruku kiasi.
Naam.
Nasikia Wamijikenda wakatuhumiwa kuua mmoja wa Waoromo, kabila la Oromo, Wagala.
Na Wagala, naam.
Ndiyo, Wagala wakakasirika, wakasema nyie ni kina nani, mbona mtatuulia wenzetu? Haya, shukeni chini. Wakashukishwa chini. Wakashukisha chini.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, na hapo ndio sasa magawanyiko yakaanza.
Yakaanza.
Maanake hapo awali walikuwa wakiketi pamoja, walikuwa wakiishi pamoja katika sehemu tunaziita kaya. Kaya ambapo ni kama msitu ambao unatuzunguka, lakini pale katikati ndio pale kwenye kijiji chetu ambapo tunaishi kama familia ama kama watu wamoja.
Ndiyo.
Sasa hapo mwanzo ilianza hivyo, lakini halafu polepole na ile mtafaruku ambayo ilikuwa inatokea na Wagala ikaanza kugawanyika na ikazidi kugawanyika zaidi.
Ndo. Ndio. Walivyokuwa wanashuka wanashuka, nasikia kabila la kwanza zaidi kushuka kwa Mijikenda. Yaani walifukuzwa kama kundi, lakini wajua mkitembea na kundi kuna wale wavivu, sitaki kusema wavivu, lakini kuna wale walishindwa katikati wakabaki.
Naam.
Kuna wale walisema ah, jamani hapa hii ardhi inakaa nzuri, acha tukae. Na kuna wale hawakutosheka wakasema kule mbele ndo kwenye mazuri.
Na tunazidi kusonga.
Ndiyo, nasikia. Kwa hivyo wale walioshuka zaidi kule chini ni kabila la Wadigo. Wadigo ndo walikuwa wa kwanza kushuka kuachana na kabila la Mijikenda.
Naam.
Lakini Danaila, bado hatujawajuza watu Mijikenda ni nini.
Naam, bila shaka hapo ndio tumefanya kosa sasa.
Ndiyo, bila. Ndiyo, tukianza mwanzo, Mijikenda kama inavyosema Mijikenda. Mijikenda inamaanisha nini?
9.
Tisa, kumaanisha miji tisa. Kwa hivyo ni makabila tisa yameunganika pamoja yakaitwa Mijikenda.
Naam.
Tukianza na la kwanza linalojulikana ni Digo, kisha tukiendelea tuna Giriama, tukiendelea zaidi tuna Rabai humo ndani, tuna watu wa Jibana, tuna Waduruma, ndiyo, na watu wa Kambe, Kauma, Kambe.
Naam. Naam. Tuna Waduruma, kuna Ribe, Rabai, Kauma. Naam.
Hayo ndo makabila tisa yana kwa pamoja yanaunga pamoja Mijikenda.
Naam, na kama alivyosema dada Aisha, Wadigo ndio walioweza kusafiri zaidi, na tukiangalia zile sehemu ambazo wameweza kuketi hivi sasa, Wadigo ndio wameweza kufika mpakani mwa Kenya na Tanzania, na wapo ambao wamevuka mpaka wa Tanzania wakaenda Tanga na wakafika mpaka sasa hivi yani wanaishi Tanzania na vile vile Kenya.
Na Tanzania
Na sasa hawa wengine wapo ambao waliweza kujigawanya, wengine wakabaki katika Mto Tana, wengine wakaingia pale Kilifi Malindi, wengine wakavuka juu wakielekea upande wa milimani katika Shimba Hills, lakini bado ikiwa kusini mwa Kenya.
wengine Ndiyo. Kisha wa pili kuondoka kama tulivyosema walikuwa ni Wachonyi wa Giriama pole. Ndiyo, lakini kwa maelezo zaidi acha tupate mapumziko mafupi. Tutaendelea zaidi kuwajuza kuhusu Wadigo baada ya mapumziko.
Mpenzi mtazamaji, kama tulivyoanza tulikuwa tumeweza kuwajuza kuhusu kabila hili la Wadigo, na zipo tamaduni nyingi ambazo zimeweza kuwepo tangu hapo awali mpaka hivi sasa, na si kwa Wadigo tu bali kwa Wamijikenda wote. Kama kwa mfano hilo swala la makaya ni jambo ambalo lipo kwa Wamijikenda wote.
Kwa wote ndio.
Naam, na masuala na vyakula, hilo ni swala muhimu sana
Kitu cha kwanza ningependa kuwajuza, sijui Sheikh Google hajadanganya ama vipi, inasemekana kwamba Wadigo ndo wapishi mashuhuri wa Mombasani.
jamani.
Ndio.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Na mpenzi mtazamaji, yani zipo mila tofauti tofauti za yani kutokea utotoni hadi ukubwani mpaka pale unapofariki, ni mambo gani ambayo unaweza kufanyiwa? Mpenzi mtazamaji, tuingie katika mitandao yetu ya kijamii ili tuweze kuwajuza zaidi, lakini hivi sasa
Mgeni wetu.
tunataka kuweza kumkaribisha mgeni ambaye tena si mgeni, amekuwa nasi na ameweza kuwa katika kipindi cha ADHUHURI Njema, lakini hivi sasa sijui kaka yetu Haji unataka kutueleza vipi ili tuweze kujua?
Nimefurahika tu kuweza kuingia studio leo nikiwa kama mgeni, kwa sababu najua kuingia mtangazaji afu kuingia mgeni kuna vitu viwili hivi tofauti.
Naam.
Kwa sababu unapokuwa mtangazaji huwa kuna kazi yake, lakini unapokuwa mgeni vile vile kuna kazi yake, na afu watazamaji huwa wanampenda mgeni kuliko mtangazaji.
Hapo naomba kupinga. Hapo nakupinga jamani.
Wanapinga nini?
Sisi tunapenda zaidi kuliko mtangazaji.
Kukuliko wewe.
Hapana, mgeni ndo anapenda, kwa sababu unapotangaza kwamba leo nitakuwa na mgeni fulani katika mada yangu fulani, tunaona hata views zinakuwa nyingi.
Okay.
Lakini ukiingia wewe kama mtangazaji, sijui na kufanya vitu vyako, inategemea umebeba ujumbe wa aina gani. Kwa hiyo mgeni anapendwa zaidi.
Mpenzi mtazamaji, hebu tujuze zaidi, ni watangazaji wanaopendwa ama ni wageni wanaopendwa? Tujuze zaidi kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Tupende kujua kama ni sisi tunapendwa ama ni wageni.
Pili, nimeweza kusikia kabila la Wadigo, lakini kikubwa ambacho kimeweza leo kusema hapa kwamba naweza kusema kwamba siku ya kesho au kesho kutwa kwamba inawezekana leo inaweza kuwa ndio kwa mwisho wa kuingia studio hizi za New Africa Swahili kwa hapa Sudan, lakini sio kwamba studio za New Africa Swahili tu wapi, hapa Sudan, kwa sababu kuna programu ya kwenda kufungua kule Dar es Salaam wapi, kwa tunaweza wengine tukaweza kushughulika huko, lakini kwa hapa Sudan tunasema leo kwanza tuage kwanza watazamaji kwamba kwa siku hii kipindi cha ADHUHURI Njema kwa studio hizo za New Africa Swahili Sudani, inawezekana ikawa leo ndo siku ya nini ya mwisho, ndo naona nikaingia kama mgeni, nikiingia na watangazaji nguli ya Aisha pamoja na Ukhti Naila.
Yaani kwa ufupi kaka yetu Haji unatuambia kwa heri.
Naambia kwa heri kwa sababu wakati natoka Tanzania na kuja Sudani huwa nililia kwa sababu nawacha vipi mji ambao naupenda. Nikamwambia mji wangu Tanzania nakupenda sana, lakini hakuna budi nikakae nje ya hapa kwa sababu kwenda kufanikiwa kile ambacho mimi nimewekea katika malengo yangu. Lakini nikamwambia upo siku nitakuweza kurejea na machozi yote yaliyotoka na yatafutika.
Naam. Naam.
Sasa ile siku naweza nikasema imefika, lakini nilipofika huku ikawa New Africa Swahili kaniondoa upweke wa Tanzania, kuiacha Tanzania, ikawa ni mwenyeji wa New Africa Swahili, kwamba Tanzania inaonekana muda wote na kuweza kuwasiliana na Tanzania, nikajihisi kama nipo ndani ya Tanzania. Lakini kuna vitu ambavyo nilikuwa navikosa kwa sababu ilikuwa mwenyekiti vizi hazipiti vikaja huku.
Naam. Naam.
Kama vitu gani kama vipi?
Kwa hiyo vitu gani naweza nikakwambia kwa jambo la kwanza ni ugali. Unajua kuna tofauti hapo, tunaweza kusema tunakula ugali, lakini tunakula katika upande wa samolina. Samolina ambao ukimpikia Mtanzania kwa kule Tanzania au Kenya kule Mdigo, ukimpikia ugali huo hawezi akala akiwa Kenya, lakini atakula akiwa huko. Unaniambiaje ukikula utaweza kula?
Lakini tukiangalia samolina na unga wa nyumbani, mimi naona sawa.
Kuna tofauti, kuna tofauti, kuna tofauti kwa sababu samolina ni chakula ambacho kinatengenezwa na ngano, isipokuwa kinachanganywa na vitu vingine.
Aha.
Na chakula hichi kwamba samolina nimeandaliwa sio kwa ajili ya ugali, bali kimeandaliwa kwa ajili ya kitu kimoja inaitwa nini ile inaitwa fatira, sijui inaitwa
Basbusa.
Asida.
acha asida, asida ni ugali, wanaita ni inapikwa kama chapati fulani, kwa imeandaliwa kwa ajili, isipokuwa sisi tuliporudi kwa kuwa sehemu zetu zile tunapenda kula ugali.
Chakula kama anjera vile.
Lakini haya sasa tuangalie hayo ni masuala ya vyakula na Sudan ambapo utakuwa unayaacha. Hivi kaka yetu Haji, ukiweza kurudi Tanzania pengine utakuwa na mipango gani ama utakuwa na maendelezo gani hususan kutoka hapa New Africa TV Swahili na kuweza kuyapeleka nyumbani?
Niweza nikasema kwamba siwezi nikasema kwamba nitakuwa mipango gani. Unajua katika baadhi ya vitu dini yetu ya Kiislamu natuambia muifanye siri, kwa sababu kuna mahasidi wengi sana. Naweza kusema mimi nataka kumuoa Naila, ukatangaza kabla posta hajapeleka, watu wakapitiliza.
Wakaenda kusema yule hafai na yule fulani. Kwa hiyo vitu vingine inabidi kufanya. Lakini katika mpango, miongoni mwa harakati zilizopo New Africa kuweza kuingia katika nchi ya Tanzania kwenda kufungua tawi, na inategemewa kwamba inawezekana mwishoni mwezi huu unaokuja wa 11 basi prosesi hizo zikawa zimeanza. Kwa tutashirikiana na tutajitahidi kupita hapa na hapa tuione Africa, New Africa inaingia ofisi zake Tanzania Dar es Salaam, na inaingia ofisi zake zinapatikana kule Kenya Mombasa na sehemu nyingine, kwa sababu
Inshallah.
Inshallah zipatikane
hii itachangia kuleta uwepesi katika utendaji wa kazi na kuboresha uboreshaji wa vipindi, kwa
Pindi.
vipindi.
sababu kuna ile lugha mseto, kuna nini, tunataka watu wale wanapatikana kule.
Naam. Kaka yetu Haji, kama tunavyojua na sijui kama dadangu unajua kwamba role model wa kaka yetu Haji ni mtangazaji anaitwa Kitenge ambaye anafanya kazi Wasafi.
Ndio.
Sasa sijui wewe ukirudi pengine utataka kuenda kujiunga naye pia ukafuata nyayo zake ama
Mashallah. Utaenda
Unajua kwamba Maulid Kitenge ni mtu ambaye alikuwa anampenda tokea utoto.
itakuwa?
Kipindi hicho nasikiliza redio, tota TV zenyewe kwanza mpaka mkusanyane unajua vijijini mpaka mkusanyane kwa mtu mmoja ndio mnaenda kuangalia TV. Kwa hiyo Maulid Kitenge mtu ambaye ndo nampenda sana toka kipindi hicho, na hata sasa hivi jinsi anavyosoma magazeti na mimi nataka niige usomaji ule. Kwa hiyo ninapoenda sasa hivi Kahama ipo katika Wasafi, na unaona jinsi gani Wasafi ilivyonyanyuka baada ya kuingia kwake ndani ya siku mbili.
Ndio, alitoka EFM, ndio.
Unajua Wasafi ni TV ambayo tunasema ilijikita katika mambo ya habari na mambo, lakini mengi ukiangalia upande wa muziki.
Naam.
Lakini upande kuingia yeye sasa imekuwa mbele katika upande wa michezo na usomaji wa magazeti, kwa sababu akisoma gazeti yake moja tu utapata viewers nyingi sana, zaidi ya sijui milioni ngapi huko, moja tu, gazeti moja tu, kiasi ambacho mimi naweza nikasoma gazeti 20 nikapata hata robo ya viewers yake sipate. Kwa hiyo kuna mengi nampenda kujifunza kwake. Kwa hiyo kiniambia kijana kaa hapa, hata kumshikia viatu vyake mimi nitashika.
Naam.
Ah, mashallah. Natumai ukiingia kwenye studio za New Africa TV Tanzania pia uchangamshe jamani, watu waangalie vizuri.
Naam.
Unajua kwamba New Africa ni TV ambayo inajifunza kutoka sehemu mbalimbali, kutoka katika ideas za watangazaji na watu mbalimbali na kuchukua sehemu mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo tunaposema tunafungua, maana ya kusema wanataka kufungua vituo Tanzania na sehemu nyingine, kuboresha huduma na kuweza vipindi kuleta katika njia iliyokuwa bora, sio ili mradi vipindi tu, bali kuleta vipindi katika njia iliyokuwa bora na vile vile kupata huduma kwa wateja kwa urahisi zaidi. Sababu tuna zawadi nyingi tunataka kuzitoa kwa wateja, lakini kusafisha Sudani kwenda kule unakuta kuna kazi kubwa.
Naam.
Lakini tukiweka ofisi pale, tukimpigia tu simu, bwana njoo chukue, kama yupo Kenya anakuja Tanzania, sababu akati visa anafanya nini, anaingia tu.
Naam, naam.
Ndio, ndio.
Sasa pengine kaka yetu Haji, una salamu zipi ama maneno yapi ya mwisho kuambia watazamaji wako wa New Africa TV Swahili?
Kwanza, jambo la kwanza, nasikitika kuweza kuacha wale ambao nilioweza kuzoea na kunipa uzoefu zaidi katika swala la utendaji kazi huu, kina Naila na watu wengine, sio nikawataja kwa majina, lakini watazamaji nawaambia kutoka kwangu hapa, sio kwamba nimeacha, bado mimi ni New Africa Swahili na nitaonekana katika New Africa Swahili.
Naam. Na hayo ndiyo maneno ya kaka yetu Haji, ameweza kutuaga, na uweze kusafiri salama na uweze kuendeleza ari uliokuwa nayo katika New Africa TV Swahili. Lakini kwa leo, mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha ADHUHURI Njema siku hii yetu ya leo ya tarehe 26 mwezi wa 10. Ulikuwa nami Naila Khamis.
Na ulikuwa nami Aisha Said. Tupatane tena kesho inshallah, makala yetu ya ADHUHURI Njema, muda kama wa leo.
Shukran.
Asante.